Naam, tuko live kabisa katika mchezo huu ambao unachezwa majira haya ya saa 1 kamili za usiku wakikutanisha Simba dhidi ya Dimaquiz kutoka pale nchini Angola. Mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa vilabu vyote hivi viwili, kumaanisha kuwa Simba mchezo huu ni muhimu sana kwao, lakini pia Diagosto na wenyewe pia ni mchezo Dimaquiz pia ni mchezo muhimu sana kwao. Kwa hiyo mchezo muhimu kweli kweli, lakini ukiachana na mchezo huu pia kuna michezo mingine ambayo inachezwa sasa, iko live. Mchezo ambao uko live, kuna mchezo wa klabu bingwa huu Orlando Pirates dhidi ya CR Belouizdad ambapo dakika 90 sasa hivi na Orlando Pirates anaongoza kwa mabao 2-1 huku Belouizdad akipata bao moja sasa hivi dakika hizi, kama nilivyokuambia live kabisa mchezo huo, lakini baadaye kutakuwa na mchezo wa Dar es Salaam Afrika na pia Esperance Tunis nao watakuwa ugenini. Lakini kombe la shirikisho ambalo tunaangazia zaidi, mchezo ambao unaendelea sasa ni mchezo kati ya CD Lunda ya nchini Angola wakicheza na Berkane dakika 90 sasa. Mpaka sasa hakuna klabu iliyoona lango la mwenzake. USM Alger kutoka Algeria imeshinda mchezo mabao 2-1 dhidi ya Orapa United, huku Stellenbosch kutoka Afrika Kusini ikimchapa Stade Malien mabao 2-0. Sasa mchezo mwingine utakuwepo kati ya Black Bulls ya Mozambique itacheza na Zamalek ya nchini Misri. Bravos do Maquis watacheza na Simba majira ya saa 1. Of course mchezo umeanza sasa hivi. Constantine dhidi ya CS Sfaxien mchezo pia umeanza. Enyimba dhidi ya Al Masry mchezo pia umeanza. Tuko live kabisa. Jarafa hawa wakicheza na ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo mchezo pia umeanza. Sasa tukiangalia hapa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ndiyo tunaifocus zaidi hapa. Ukiangalia klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa hivi mchezo uko live, mchezo uko live mpaka sasa hivi, lakini tuangalia michezo mitano iliyopita ya Simba na michezo mitano iliyopita ya Bravos do Maquis. Michezo mitano iliyopita ya Bravos do Maquis, wao wameshinda michezo mitatu wakifungwa michezo miwili tu, na michezo hiyo waliofungwa ni mchezo dhidi ya Constantine pale ugenini mabao 4-0, lakini pia wakafungwa na Desportivo Huila bao 1-0 kwenye ligi yao, lakini wakashinda mchezo dhidi ya Carmona bao 3-1, wakamfunga Constantine bao 3-2, wakamfunga CS Sfaxien bao 3-2. Hiyo ndio michezo ambao walishinda. Kwa hiyo kitu cha kuangalia hapa, Simba wanatakiwa makini sana. Hawa Bravos do Maquis ni hatari kweli kweli, wanapokuwa nyumbani mara nyingi huwa wanafunga magoli mengi sana. Katika michezo mitatu tu wameweza kupata magoli 9 ambayo wameweza kufunga, japo pia wao waliruhusu magoli 5, lakini wanafunga zaidi, lakini na wao pia wanaruhusu baadhi ya magoli. Kwa wakiwa nyumbani kwao huwa wanaruhusu magoli, lakini pia wanafungwa na wao pia. Kwa hiyo ni maangalizo kwa wekundu wa Msimbazi kwa mchezo huu. Sasa tukiangalia katika michezo mitano ya Simba, michezo mitano ya Simba ameshinda michezo yote mitano huyu. Mchezo alicheza na Ken Gold akashinda mabao 2-0, akacheza na Kagera Sugar akashinda mabao 5-2, akacheza na JKT Tanzania akashinda bao 1-0, akacheza na Black Star akashinda bao 1-0, na mchezo wa mwisho akacheza na CS Sfaxien akashinda bao 1-0. Kwa katika michezo mitano Simba ameweza kushinda michezo yote mitano. Kitu kingine ambacho kwa Simba sio kizuri sana katika michezo hiyo mitano, Simba michezo mitatu ameweza kushinda bao moja moja tu kwa sifuri. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba ratio yake ya ufungaji imekuwa sio nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi. Sasa walipokutana wao kwa wao kati ya Bravos do Maquis na Simba wamekutana mara moja kabla ya leo. Kwa hiyo leo watakwenda kucheza mchezo wa pili, kukutana mchezo wa pili. Kwa hiyo watakwenda kucheza leo mchezo wa pili ambapo mchezo wa kwanza waliweza kushinda Simba bao 1-0, na leo mchezo wa pili hatujui nani atashinda. Simba kama atashinda leo, basi moja kwa moja atakuwa na alama 12, manake atakuwa amevuka moja kwa moja katika hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo fainali. Lakini kama atatoka sare pia atakuwa amevuka katika hatua hii ya makundi kwenda katika hatua ya robo fainali. Ila kama sasa atapoteza mchezo huu, basi kundi hili litakuwa jipya kabisa. Kundi litakuwa jipya kwa maana kwamba Bravos do Maquis atakuwa na alama 9, Simba alama 9, Constantine alama 9. Alafu mchezo wa mwisho ndio utakaoamua sasa nani abaki nani aende. Mpaka sasa ndivyo mambo yalivyo katika kundi hili.
Sasa tukija kwa upande wa Simba tunaweza kuangalia squad, yani iko kikosi ambacho Simba au wachezaji alionao. Magolikipa Ali Salum Kamara Mousa pamoja na Aishi Manula ambaye yeye hajasafiri na timu. Ukija kwa upande wa defenders yuko Hamza Blazaki, Hussein Mohamed, Kapombe Shomari, Karaboue Chamou, Kijili Kevin, Maloni Junior Chamalon na Uma Valentine. Midfielders yuko Ohua Jean Charles ambaye yeye amefanya vizuri sana mchezaji huyu, hata mchezo wa mwisho aliweza kufunga bao dhidi ya CS Sfaxien. Lakini pia Wesu Awesu Ali kapteni huyu, lakini pia yupo kapteni kwa maana kwamba ni mchezaji mzuri ambao watu wanamuita captain, lakini yeye sio captain wa timu. Lakini pia yuko Barua Edwin, yuko Chasambi Ladaki, yuko Fernandez Debola, yuko Kagoma Yusuf, yuko Luamba Ngoma Fabrice, fundi mwingine yuko Mtali Joshua, yuko pia Yasini Mzamiru. Upande wa forward yuko Karabaka Salehe, yuko Kibu Dennis au Kibu De, Leonel Ateba, yuko Mashaka Valentino, yuko Mpanzu Elie. Huyu ni usajili mpya katika dirisha dogo la mwezi huu Januari, na amekuwa akifanya vizuri sana japo hana idadi kubwa ya magoli, lakini amekuwa na mikimbio sahihi wakati sahihi katika lango la mpinzani. Yuko Mkwala Steven, lakini pia Okojefa Augustine. Na hii ndio squad ya wekundu wa Msimbazi mpaka sasa. Simba iko na squad hiyo. Mchezo unaendelea mpaka sasa hivi, mchezo unaendelea na bado hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwenzie. Endelea kubaki nasi Real Media, tunaenda kukupa taarifa za uhakika. Mchezo wa Berkane umeshamalizika. Mchezo wa Berkane umeshamalizika, kwa hiyo umemalizika kwa bila kufungana. Kwa ukienda katika grupu lao hilo, Berkane anaongoza akiwa na alama 13, Stellenbosch alama 9, Stade Malien akiwa na alama 4, CD Luanda yeye akiwa na alama 2. Kwa hiyo bila shaka katika grupu B Berkane na Stellenbosch watasonga mbele katika hatua ya robo fainali. Hii ni kombe la shirikisho. Tukija Champions League, Champions League bana, Orlando Pirates yeye mchezo wa Orlando Pirates ziliongezwa dakika karibu 10 sasa. Mpaka sasa Orlando Pirates akiwa anaongoza mabao 2-1 na mchezo huu umetamatika tayari kwa Orlando Pirates kuweza kushinda mchezo huo. Kuweza kushinda mchezo huo. Kwa hivyo Orlando Pirates akiwa anaongoza kundi hilo na sasa yeye akiwa na alama 10, Orlando Pirates akiwa na alama Orlando Pirates anaongoza Orlando Pirates akiwa katika anaongoza kundi akiwa na alama 11 kwa kushinda mchezo huu wa tano. Leo amecheza mchezo wa tano. Al Hilal akiwa amecheza michezo mitano akiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Hatuna cha ziada, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini tutaendelea kukupa update zote za mchezo huu kati ya Simba na timu hii kutoka pale nchini Angola, Dimaquizi. Hii ni kukumbushe kwamba Simba si mara ya kwanza kwenda katika kucheza mpira katika nchi hii ya Angola. Mara ya kwanza Simba ishawahi kucheza kule akicheza na Primeiro de Agosto na kuweza kushinda mchezo huo, lakini mpira unatofautiana timu na timu. Kwa hiyo tegemee kuona kutakuwa na upinzani mkubwa, kwani hii timu anayocheza nayo Simba, Bravos do Maquis, imeweza kumfunga bao tatu. Ameweza kumfunga bao tatu mbabe wa kundi ambaye anaongoza kundi hilo Constantine. Kwa hiyo tutegemee kuona kutakuwa na ushindani na Simba atakuwa nafikiri anatakiwa awe makini zaidi, kwa sababu timu hii inapokuwa nyumbani inafunga magoli mengi sana sana. Hatuna cha ziada, usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media.